Yote, we are going to make sure that SHA works for every Kenyan. Kufikia sasa SHA imesajili watu 24.5 million yake. So we have tripled the number of people registered in SHA. Na kila siku wananchi zaidi ya 40,000 wanajiandikisha kwa SHA. Na mimi nataka niwaeleze Wakenya, we are going to make sure that ile ndio kila mwananchi apate haki ya kutibiwa. Mimi nataka niulize kwa hii mkutano. Mumejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ala. Yaani mko na network kiasi hiyo? Ndio wanda, ndio kwa sababu hiyo Elgeyo Marakwet iko mbele. Eh? Mnangoja kuambiwa na nani? Sikizeni. Mimi nimesema ya kwamba ili tuweze kuhakikisha kwamba matibabu inapatikana, kwanza kutosha, tuweke equipment katika mahospitali yenu ya kutosha na tusihangaishe wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi vile vile nataka nimesikia mumeongea mambo ya walimu. Kazi ambayo ilikuwa ya muhimu ni kuhakikisha ya kwamba tulikuwa na matatizo. CBC ilikuwa na matatizo. Walimu hatukuwa na wa kutosha. University ilikuwa na matatizo. Lakini mimi nataka niwaeleze sasa ya kwamba mambo ya matatizo ambayo ilikuwa na CBC tumeweka mpango ya sawasawa. Mambo ya walimu, tumeajiri walimu wengine wapya 76,000. Nimeweka kwa budget kuajiri the largest employment of teachers in the history of the Republic of Kenya. Kwa sababu wa Kenya akose nafasi ya kusoma. Tunataka kuhakikisha ya kwamba watoto katika university, vijana ambayo karibu iangushe university zetu. Sasa tuko na funding model mpya ambayo inaitwa Student Centered Funding Model, kuhakikisha ya kwamba tunashughulika na hali yake ya mambo ya uchumi, ndio tuhakikishe anawachwa nyuma ama anakosa kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Our education is on sound footing. We have straightened CBC, we have TVET, and learning is going on because we do not want leaves other children behind. Kazi yote tunataka tushirikiane. Vile vile, mimi nataka vijana hoye, nataka vijana wa Kenya wanisikize. Pale nilisema nitapanga ajira ya vijana wa Kenya. And I was about making sure that we create opportunities Kenya to have employment. It is the reason why I have deployed immense political capital to run the housing. Today has created 320,000 jobs. Plumbers, carpenters, technicians, electricians in our housing plan. 320,000 young people who are That is the plan I committed that I was going to implement. Two, I committed myself that we are going platform. It is the reason why we have close to 300 Jitume centers across Kenya. It is the reason why Teleperformance, the largest BPO company in the world today in Kenya, zones have become avenues for creating digital jobs. The young people of Kenya today can work in the digital space. We have created opportunities, and there are close to 180,000 young people working in the digital space that I was going to work for opportunities, youngsters to have an opportunity to work. Let me also say this. Matters to do with labor mobility. Kenya's workforce global workforce. It is the reason why National is processing and placing young people from Kenya. Bilateral labor agreements. Now we have a program. Sure, every young person that leaves Kenya, we know where they are going. We know the job they, if there is a problem. And that is why today I can confirm to the nation people from Kenya, including from this county, including from Uasin Gishu County, today are working in different Tunaelewana jameni? So, wale ambao mnaniuliza maswali to the people of Kenya and the commitments that I made to the people of Kenya. Mbolea ilikuwa bei ghali, tumeteremsha mbolea, imekuja chini. Tumezalisha mahindi zaidi. Tumezalisha from tea. We are earning more from sugarcane. We are earning more from taken in the agricultural sector. We are earning more from milk. Maziwa hapa ili 50 shillings. Ni kweli ama si kweli? So, mimi nataka niwaulize nyinyi Wakenya kwenda mbele ama mnataka serikali ya kupanga fujo na mambo ya maafa na mambo Elewana? Si kuna wale wanasema ati wanataka kushindana na mimi? Nataka niwaulize nyinyi, mbali na Kasongo na sijui nini na kusema nini na sijui ajenda ya kuajiri hawa vijana wako naye? Ya afya wako naye? Ajenda ya mazingira wako naye? Mimi nawauliza, mtu ambaye hana ajenda ya kufanya kitu yoyote, ati kazi kubwa wamefanya hii Kenya to the opposition that they have done is to incite the nation, is to create havoc, is to profile action. Ndio mimi nataka niwaulize Wakenya wenzangu, tafadhali, chuki itaharibu taifa letu la Kenya. Hakuna vile itapatikana chochea Mkenya mmoja na Wakenya wengine. Mimi niliamua ya kwamba ni Waleta ndani ya serikali kwa sababu wao pia ni Wakenya. Na mimi nahitaji kila Mkenya kutoka kila jamii, kutoka takuwa wadhaifu. Na ndio sababu hiyo mimi ninasema ya kwamba tukisonga mbele, kama viongozi wa kanisa, viongozi wa siasa, viongozi wengine, please let us not incite watu. Wanavamia maduka, wanaharibu mali ya watu na kuchoma. Kwamba kuna viongozi ambao wanachochea haya. Mimi nataka niulize, wakati wewe unachochea or you are people in whatever position, if you engage in the business of kazi mingi kwa muda mrefu, wamekopa pesa kutoka of Kenya. And I promise we will do everything possible to make sure that citizens of Kenya and their property, whatever it takes, whatever it costs. Sijui kama tunaelewana. Yes. Na sitarudi nyuma. Unajua kuna watu wanaongea maneno. Sasa enough is enough. Enough is enough. Safe. Kenya's property will be safe. Askari watafanya kazi yao kwa kutosha. Wako na mandate ya katiba ya kutosha kuhakikisha ya kwamba wale wakora watu wanasiasa kidogo kidogo hapo, tutakutana na nyinyi. Yes. Sasa tunaelewa bwana. Wacheni upuzi. Sijui kama tunaelewana. Na kama ni maneno ya mashindano, mambo bado. Unajua kuna wanasiasa hapa hawana mpango, hawana any plan. Ati kazi yao wanangojea, wanachochea ati vijana, ati Gen Z, nyinyi ndio mtatusaidia, Gen Z, nyinyi ndio mtatusaidia. Because wao wenyewe ni wako punguani, hawajielewi, hawana mpango yeyote. So they want to use the young people of Kenya as a bridge to rescue their dwindling political fortunes. I want to tell them we will not allow you to use these young people, to use the young people of Kenya to rescue your political careers that are going nowhere because you have no plan. We will deal with you squarely. Ama namna gani? Tuko pamoja? So mimi nataka niseme kwa watu wa hapa Elgeyo Marakwet, nyinyi mnafanya kazi mzuri, mnazalisha chakula. I am very happy ya kwamba nyinyi ni wakulima wa bidii na wa maana sana. Tunaona mnazalisha maziwa, mnazalisha kahawa, mnazalisha pareto na ile kazi ingine yote ambayo mnafanya, na mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi kidete na tutasonga mbele pamoja. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaulize Wakenya, tukisonga mbele, let us judge every leader on account of their performance. I can put my performance on record. I have dealt with the economy, stabilized the economy, made sure that we manage our debts. Today, Kenya is moving forward. Our exchange rate has come down.
Kenya is the sixth largest economy in the world. I have dealt with matters of universal health coverage, something that has never happened. Today, we have 24 million Kenyans registered, and SHA is beginning to treat as many Kenyans as has ever been done. Our housing program is ongoing, employing young people, giving dignity to Kenyans, and making sure that our markets and our hostels are also being built. Everything that we have committed ourselves to do, we are committing. Let us judge every leader. There are those who have no plan, they have no agenda, they want to destroy our country because wanaogopa ya kwamba ikifika 2027 hawatakuwa na kitu ya kuwaambia wananchi. So wanajaribu kufanya maneno hapa, fujo, sijui nini, tufanye fujo, pengine ikawa ikaenda. Hakuna kitu itakuwa na hakuna kitu itaenda. Tutakutana 2027. Na nyinyi kujeni na agenda yenu. Mimi nitakuja na yangu. Ama mnasemaje watu wa Elgeyo Marakwet? Tuendelee namna hiyo? Kabisa. Mimi niko chonjo kabisa hii watu. Anyway, sitaki kusema sana. So tumekubaliana. So niseme asante sana. Nimeambiwa mambo ya shule. Huyu mbunge wenu Kimaiyo ameniambia tuko na shule hapa ya Simotwo Boys. Ndio? Niko na PS wangu hapo wa education. Wewe bwana Bitok, tafutia mimi milioni 10 tupatie hii shule waendelee na mambo ya shule hapo. Si ndio? Na mumenieleza ya kwamba kuna watu walitoa ardhi yao kule chini wakahamia hapa, hawana title deed. Si ni kweli? Wewe waziri, you know what to do. Tayari tumekubaliana na Waziri Murkomen na Waziri Debra. Tumesuluhisha maneno ile ilikuwa pale ya matatizo. Sasa tutapitisha kwenye cabinet, alafu tuwapatie hati miliki yenu, and we want to complete it before the end of this year, ndio mpate title deed zenu. Vile vile tuko na mambo ya investment ya pale Fluspar. Wewe bwana PS wa mining, yuko hapa PS wa mining, unasema uko na investor. Mimi nataka kujua ukuje na huyo investor, kuje uelezane hapa chini. Hiyo program inaanza tarehe ngapi? Hawa wananchi wanataka kujua, tuko na vijana wengi wanatafuta ajira. So pangana governor na pangana na PS wangu huyo na Waziri Joho nitamtuma wakuje hapa watuambie mambo ya Fluspar, kwa sababu wananchi wamengoja siku mingi. Ama namna gani? Mauna hata? Vile vile nimekutana na cooperatives. Tulikubaliana ya kwamba tutawapatia milk coolers. 11 iko tayari, 2 imefika saa hizi, zingine ziko njiani. Huyu PS wangu Bwana Mweke atashughulika na nyinyi. Mumesema tuwaongezee kutoka 11 mpaka ifike 20, na nimekubali mtaongezewa mpaka ifike 20. So cooperative ya maziwa ya sehemu hii mjipange, ndio tuhakikishe kwamba mnachangia katika mambo ya food security na kuuza maziwa, ndio muweke pesa katika mifuko yenu, Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Kongoi mising o university. Pale university hawa watu wamelete maombi yao Ijumaa. Hii Ijumaa tu imepita hapa. So wameleta maombi yao kwamba mambo ya university. So maneno ya university nitashughulika nayo. Mungu akitujalia kabla ya Disemba nitakuwa na majibu. Pengine nikuje mwenyewe nianzishe university hapa kwenu. So mjipange, kuna taratibu inafuatwa. Hakuna njia ya mkato, kuna taratibu inafuatwa. Kuna maneno inahitajika pale, shamba kiasi fulani, nini nini nini. Kama kuna kuwa na upungufu mahali fulani, nitawasaidia ndio tuhakikisha kwamba hii kazi inafanyika. Vile vile huyu gavana wenu aliniuliza ya kwamba mnataka kujenga County Aggregation Industrial Park, mlikuwa mmekosa pesa. Nimemwambia Kiptoo awapatie shilingi milioni 150 tununue shamba, ndio hiyo County Aggregation and Industrial Park ya Elgeyo Marakwet tujenge, alafu muendelee na mambo yenu ya agro processing na value addition ya ile mazao yenu ya hapa tukisonga mbele. Watu wa Elgeyo Marakwet tumekubaliana? Hayo washine. Bwana Yesu asifiwe. Tumekubaliana? Nyinyi mtalinda amani. Tutachunga mambo ya maendeleo. Tutatembea pamoja. Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja. Asanteni sana. Mungu awabariki na ninawapenda sana. Thank you very much and God bless you.
Asante sana. Tumpongeze rais.
Kwa heshima Rais, naomba ubaki kidogo na ni